Yesu atukuzwe. Kwa majina naitwa Regina Mwageni na shuhuda mbili.
Ushuhuda wa kwanza.
Ushuhuda wa kwanza namshuhudia mama yangu yupo mkoani anaitwa Patricia Mgimba. Alikuwa na hali ya chini sana ya kiuchumi.
Sawa.
Tulikuwa tunamuungamanisha hapa na dadangu tunamwombea. Mwezi wa 8 nilifunga safari kwenda Njombe. Nilichukua hapa vifaa vya kiroho ikiwemo maji, mafuta na jiwe la moto.
Baada ya kumpelekea sasa na kuwa navyo, nini kimetokea?
Nilipofika nyumbani nilichukua jiwe la moto nikachimbia pale nyumbani. Alafu nikaenda shambani, mamangu alikuwa amelima hekari moja ya viazi. Nikachukua ile jiwe nikaliponda, nikaliponda vipande vipande, nikafikia kila pembe ya shamba na katikati. Nikamwambia Mungu wa ngome ya Yesu, naomba mtendee mama.
Sawa, sasa baada ya kufanya yote nini kimetokea?
Mwezi wa 11 mamangu amevuna vile viazi. Mungu amemtendea, ameweza kupata magunia mengi sana. Jumla magunia 207 kwa hekari moja.
Wow, ngoja, ngoja, ngoja. Hebu kata simu kidogo hapo. Yaani amepata
Amepata jumla ya magunia 207 na bado hekari moja na hajamaliza kuchimba bado kiasi jamani.
kwa heka ngapi? Magunia 207.
Ndiyo.
Kwa nini hujanyanyuka kwenye kiti chako? Hebu chapa makofi yenye ujazo, piga na vigelegele vikubwa. Hebu tikisa jirani kulia na kushoto, mwambie jirani, ulishie kulima. Mwambie ana uzoefu wa kupata magunia mangapi kwenye heka? Mangapi kama imeiva vizuri? Eh? Hayafiki 10. Lakini kwa upako wa madhabahu Yesu Kristo Kimara Temboni, heka moja magunia 207. Hebu ongeza tena vigelegele vya kutosha, sema na makofi makubwa. Na hapo hajamaliza.
Na hapo hajamaliza bado kuna sehemu imebaki. Hapo hapo namshangaa Mungu wa madhabahu hii sana.
Eh?
Wakati viazi vimeshakomaa, mama anafikiria kuchimba, wakaanza kumfuata madalali wakipanda dau ya ile bei inayotembea. Kila dalali wa mwisho kwenye ile bei inayotembea alipanda 10,000 ndani ya wiki hiyo moja. Mamangu alivyochimba vile viazi na kupewa hela yake, ndani ya hiyo hiyo wiki moja, wiki iliyofuata bei ilirudi nyuma kwenye ile bei iliyokuwa inatembea kwa kiasi kile kile ambacho kilikuwa kimepanda kwa shilingi 10,000.
Kwa manake sasa uchumi wa mama umefunguka.
Namshukuru sana Mungu, uchumi wa mamangu umefunguka, mpata faida kubwa sana.
Kapata faida kubwa mno.
Kubwa sana.
Nyanyua tu mikono yako juu, piga tena makofi yenye ujazo. Ongeza tena vigelegele vikubwa.